Haleluya. Hata kwenye ndoa yako wakati mwingine mume wako anakujibu jibu ambalo hujatarajia. Hata kwenye ndoa yako wakati mwingine mke wako anakujibu jibu ambalo hukutarajia. Mke wako anakuambia najuta kuolewa na wewe. Hivi kati ya wanaume wewe ni mwanaume. Haimaanishi kwamba maneno yake yale wewe sio mwanaume. Utabaki kuwa mwanaume kwa sababu tangu kuumbwa ndio unavaa suruali. Kwa hiyo maneno ya mtu hayataondoa nafasi yako ulionayo kwenye uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mume wako anakuambia yani kama kuoa, yani kati ya wanawake na shangaa, sijui nimekuoa wewe, sijui chura, sijui nani. Kusema chura wewe sio chura, wewe utabaki kuwa mwanamke tu kwa sababu ndiye pekee aliyekuchagua. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tumeona kiongozi ni mtu aliye mbele ya wote. Namba 2. Kiongozi ni mtu mwenye kuwajibika kabla ya wengine. Kiongozi ni mtu mwenye kuwajibika kabla ya wengine. Yaani linapotokea tatizo, kiongozi ni mtu wa kwanza kukabiliana nalo. Inapotokea changamoto, kiongozi ni mtu wa kwanza kukabiliana nalo. Mfano, baba ndani ya nyumba. Baba ndani ya nyumba, linapotokea tatizo, baba anakuwa sehemu ya kwanza kukabiliana na tatizo, au mama. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sifa nyingine, kiongozi ni mtu ambaye anakabiliana na jambo lolote kabla ya liwe baya au zuri. Yeye ni mtu wa kwanza kukabiliana nalo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, akili yako ijue kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kabla ya wengine. Ni mtu wa kwanza kupokea taarifa kutoka kwa mchungaji kabla ya wengine. Ni mtu wa kwanza kupokea taarifa kutoka madhabahuni na kuifanyia kazi kabla ya wale naoongoza kuifanyia nini kazi. Maana kama wewe ni kiongozi wa idara ya vijana, mchungaji akitangaza jambo, maana yake wewe unaanza kulipokea na kuanza kulifanyia kazi. Baadaye unawakusanya vijana sasa na kuambia, mnasikia kilichoongelewa madhabahuni, mimi kama kiongozi wa vijana naomba ili jambo tulisimamie mapema. Sisi kama vijana tunatakiwa tulifanikishe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama uko kwenye idara ya wamama, wewe mwenyekiti wa mama unasema, sikilizeni wamama, simlisikia tangazo kuhusu kanisa, tuna jambo fulani tunatakiwa tulitekeleze. Sisi kama wamama tunatakiwa tulifanye hili jambo mapema kabla kanisa watu wengine hawajalifanya. Hiyo ndio sifa ya kiongozi, kuyapokea mambo haraka na kuyatafsiri kwa haraka na kuyafanyia kazi kwa haraka. Sema amina kama unanielewa, mtu uliyoko mahali hapa. Kwa hiyo unaona kiongozi yeye wakati wote anatega masikio kupokea taarifa yoyote inatoka madhabahuni, iwe nzuri iwe mbaya. Jamani wamama, mnasikia tulivyosemwa pale? Mimi kama mwenyekiti wa mama sijafurahishwa na kusemwa kule, hata kama tulisemwa mafumbo mafumbo, lakini lile linatuhusu. Siko tayari kuona haya mafumbo yanaendelea kututesa. Kwa hiyo kama wamama, naomba Jumapili ijayo kuwe na mabadiliko. Wamama wote tuvae magauni mazuri, tumeremete kama agizo limsema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kiongozi unapokea taarifa mbaya, wewe unakuwa mstari wa mbele kunung'unika. Hata wale unaoongoza watakuona wewe ni hopeless. Halo?